Kwa majina naitwa Mwalimu Vincent Leonard Mvamba, ni mwalimu mkuu katika shule hii ya EMACO Vision Pre and Primary School. Leo tunasherehekea mahafali ya 10 katika shule yetu ambako tuna idadi ya wanafunzi 141, ikiwemo wavulana walikuwa ni 76, lakini pia wasichana ni 65. Katika shule yetu tumejipanga katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya vizuri katika mitihani yao ambayo wanategemea kufanya tarehe 10 na tarehe 11. Hii ni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wanafunzi wamepata muda wa kutosha katika kufanya majaribio mbalimbali, lakini pia katika mada ziliweza kuisha kwa wakati. Hivyo walipata muda mrefu kwa ajili ya kujisomea, lakini kufanya marudio mbalimbali, hali ambayo inapelekea wanafunzi kujiamini na kuamini kwamba wanaenda kufanya vizuri. Vile vile tulifanya mtihani Mei mwaka huu, mtihani wa moko kanda. Katika wilaya yetu tuna shule 87. Shule yetu ilikuwa nafasi ya pili. Hali hii inatupa dalili nzuri kwamba shule yetu itafanya vizuri katika mitihani ya taifa. Lakini pia napenda kuwakaribisha wazazi, walezi wenye watoto kwamba nafasi bado tunazo. Nafasi ya awali bado tunaendelea kupokea watoto, nafasi ya darasa la kwanza, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Vile vile shule yetu ina wanafunzi takriban 1570, lakini pia ina miundombinu ya kutosha, magari ya kutosha ambavyo tunaweza kukidhi mahitaji ya wanafunzi haya. Kwanza, utofauti ni katika malipo ya ada. Malipo ya ada sisi tumeweka katika awamu tatu. Awamu tatu zile zinamrahisishia mzazi kuweza kulipa ada ambayo haimuumizi, kiasi kwamba mzazi hata wa kipato cha chini anaweza basi akajikongoja na akafanikisha kwamba mtoto wake anapata elimu bora. Hiki ndio kitu ambacho sisi kinatufanya tunakuwa tofauti na shule zingine. Lakini pia jambo la pili ni kwamba kwetu hapa hakuna mwanafunzi ambaye anashindikana. Hii inawawia wazazi rahisi hata wao kuwa wajumbe katika wazazi wengine, kwa sababu hata kama mtoto ameshindikana sehemu fulani, wanaamini kwamba ukimpeleka pale EMACO huyu mtoto atakuwa vizuri, na ni kweli inakuwa hivyo na wanafunzi wanakuwa vizuri. Hivyo inatufanya sisi tuwe tofauti na shule zingine.
Naitwa Eleuterius Katemana. Mimi ni baba wa mtoto anayehitimu ambaye mahafali yake ilikuwa leo tarehe 30 hapa EMACO. Mtoto wangu anaitwa Brian Katemana ambaye anamaliza, atafanya mtihani wake tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi ujao, kwa maana ya kuhitimisha safari nzima ya elimu ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la saba. Kwa hivyo leo tuko hapa kwa ajili ya shughuli hiyo, kusherekea pamoja na wenzake na walimu, lakini pia kufanya katafrija kadogo kwa ajili ya kumbukumbu nzuri ya huyu kijana kwa tukio lake ambalo ameweza kulifanikisha siku ya leo. Zaidi tumewashukuru sana walimu kwa kazi nzuri walioifanya, kuwalea vijana, kuwafundisha katika malezi yote ya kijamii, lakini pia na kitaaluma. Kwa hiyo sisi kama wazazi tumefurahi, shughuli yetu imekwenda vizuri, na kijana wetu Mungu atakapokuwa amemjalia tarehe 11 ya mwezi unaokuja atakuwa basi amemaliza safari yake elimu ya msingi kwa kipindi cha miaka 7 hapa shule ya msingi EMACO. Shule ya msingi EMACO ni shule nzuri, walimu wanajitahidi, wanafundisha watoto, wanafanya bidii kweli kweli, na hata matokeo ya moko waliofanya ya mwezi wa 5 katika mkoa wetu wa Geita wameweza kuchukua namba 1. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani walimu wanajitahidi na wanafanya kazi nzuri ya kuigwa na ya mfano.